Okay, karibu tena wakati mwingine tuweze kujifunza kuhusu uwezo binafsi. Message iliyopita tulijifunza kwa nini tunapaswa kuwa na uwezo binafsi. Kwa baada ya kujifunza juu ya kwa nini unapaswa kuwa na uwezo binafsi, sasa hivi nikakupe maana ya uwezo binafsi, lakini pia tutajifunza kuhusu ni namna gani unaweza ukautumia uwezo binafsi. Kabla ya kuanza sasa, nianze kwa kukupa maana ya uwezo binafsi. Kwa lugha ya Kiingereza uwezo binafsi unaitwa personal ability. Kwa personal ability ni uwezo binafsi kwa lugha ya Kiingereza. Nikupe maana ya uwezo binafsi kupitia media ya Wikipedia, kutoka media ya Wikipedia. Wanasema kwamba uwezo binafsi ni kuwa na nguvu na mamlaka ya kufanikisha jambo. Kwa hiyo ni kuwa na nguvu na mamlaka ya kufanikisha jambo, Wikipedia wanaeleza hivyo. Lakini ni kuchambulia hapo kidogo kwamba kwa maana nyingine uwezo binafsi ni kuwa na mawazo au fikra za kufanikisha mambo kwa kutumia kipawa au uwezo aliyokupa Mungu. Kwa hiyo ni kuwa na mawazo au fikra za kufanikisha mambo kwa kutumia kipawa au mawazo aliyokupa Mungu. Hivyo kupitia maelezo haya ya uwezo binafsi hauhitaji cheti peke yake ili ufanikiwe katika sehemu fulani za maisha. Maana kuna watu ambao wanaamini ili uweze kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe na cheti. Unajua kuna watu ambao ninachokiamini ni kwamba haijalishi watu watakuvunja moyo, watakukatisha tamaa kwa namna gani, lakini hawawezi wakaondoa ule uwezo binafsi ulioko ndani yako, kwa sababu uwezo binafsi ni mtu anazaliwa nao, unapewa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba uwezo binafsi ni kitu cha msingi sana. Sasa tunapoongelea kuhusu uwezo binafsi, inatakiwa tutoke kwenye hali ya kawaida, tuanze kujiuliza maswali fulani, ili unapotaka kugundua namna gani unaweza ukautumia uwezo wako binafsi ili kuendelea kwenye sehemu nyingine ya maisha ikusaidie zaidi. Kwa mfano, swali la kwanza unaweza ukajiuliza kwamba kama ni mwanafunzi au ni mwanachuo umesoma, ukitoa hicho cheti ambacho unacho leo, je, unaweza ukaanza kuishi maisha gani? Yaani kwa mfano ungekuwa hauna cheti, yani tukiweke cheti pembeni, wewe ungekuwa ni mtu wa namna gani? Ungeweza kufanya nini kitu cha muhimu ambacho kingekusaidia ukaendelea kwenye maisha? Lakini kitu kingine, tukikuchukua wewe, swali lingine la kujiuliza kwamba tukikuchukua wewe tukakupeleka mahali ambapo hauna connection yoyote, lakini tukakupeleka mazingira ambayo hakuna mtu anakufahamu, je, utaishi maisha gani? Utafanya nini ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ya kawaida? Lakini jambo jingine, je, swala kujiuliza pia, tukiwatoa wazazi wako au tukitoa kila kitu alichokupa mzazi wako, labda mzazi wako amekupatia fedha, wengine wazazi wamewapatia biashara, wengine wazazi wamewapatia magari, tukivitoa hivyo vitu, wewe kama wewe utakuwa mtu wa aina gani? Ni swala la kujiuliza. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza kuhusu kuwa na uwezo binafsi. Mfanyabiashara mmoja anaitwa Mo Dewji, nadhani wengi tunamfahamu. Mwaka 1998 alihitimu elimu yake, akapata shahada ya kimataifa inayohusu biashara na fedha. Baada ya hapo mwaka 1999 aliingia kwenye kampuni ya baba yake akaanza kufanya kazi. Lakini Mo alikuwa na uwezo wa kukuza fedha ambayo aliikuta inaendeshwa kama mtaji kwenye biashara baba yake kuanzia dola za Kimarekani milioni 30 mpaka dola bilioni 1.8 kuanzia mwaka 1998 mpaka 2014. Kwa hiyo huyu mtu japo kweli wazazi wake walikuwa tayari wameshaanzisha ile kampuni, lakini kupitia uwezo aliyokuwa nao aliweza kukuza ile biashara ikakua. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya kitu kikubwa zaidi kupitia uwezo binafsi ulionao. Unajua pia kwa watu ambao kwa mfano ni mwanamke, unajua unatakiwa ujiulize kwamba kwa mfano tukimuondoa mume wako au na mpenzi wako tukimuondoa, je, wewe utabaki kwenye maisha gani? Kwa sababu gani nasema hivi? Unajua wanawake wengi baada ya waume zao kufariki au wengine kuachwa na waume zao, wamekuwa ni watu ambao wanaishi maisha magumu sana, maisha ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo ili hali hiyo isikutokee, usiishi maisha ya kukatisha tamaa unapokutana na changamoto kama hiyo, unatakiwa kujiuliza kwamba Endapo mume wangu labda akitoweka au akiniacha au mpenzi wangu akiniacha, naweza nikaishi maisha gani? Kwa hiyo tunahitaji kugundua uwezo binafsi. Dokta mmoja anaitwa Eliona Kimaro alizungumza mambo yafuatayo kwamba mtu yeyote ambaye alikuwa na uwezo wa kukusaidia asipokusaidia, huyu mtu amekupa nafasi ya wewe kutumia uwezo wako binafsi. Narudia tena, mtu yeyote aliyekuwa na uwezo wa kukusaidia na asipokusaidia, basi mtu huyo ameruhusu kukupatia nafasi ya kutumia uwezo wako binafsi ulioko ndani yako. Note hichi kitu hapa kwamba siku zote jitahidi kutumia uwezo ulio ndani yako ili uweze kufikia destiny ya maisha yako. Kwa hiyo uwezo binafsi utakusaidia kufikia hatima ya maisha yako. Kwa wakati mwingine tutajifunza sasa ni wapi tunaweza tuka apply uwezo binafsi au ni namna gani tunaweza tukautumia uwezo binafsi ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha yetu. Nashukuru, karibu tena wakati mwingine. Asante.